Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.
Takuelezea kidogo hali halisi ya mji mdogo wa Mto wa Mbu. Mto wa Mbu ni mji mdogo wenye makabila 120 yanapatikana ndani ya mji huu. Vile vile kuna shughuli nyingi za kibiashara ambayo watu hutegemea maisha yao humo. Vile vile katika shughuli hizo sana sana kwenye vyanzo vya vipato hutegemea ukulima, ikiwemo ukulima wa mpunga, ukulima wa migomba au ndizi, ukulima wa mahindi, na pia vile vile katika sehemu kubwa, asilimia kubwa ya vijana hutegemea utalii. Utalii huo huinua uchumi wa vijana na sehemu nyingine ya maisha, kwa sababu hufanya biashara ndogo ndogo na vitu kama hivyo kuinua maisha yao. Hivyo ukulima unategemea sana maisha ya Mto wa Mbu, lakini vile vile ni sehemu nzuri yenye mazingira mazuri, hali ya hewa, upatikanaji wa maji yake pia ni salama, na pia maisha yake si magumu sana kama tunavyoweza kufikiri kwingine. Kiukweli Mto wa Mbu ni sehemu ya kipekee. Kiukweli upekee wake kwamba ni mji mdogo, ila tayari una sehemu kubwa ya maji, sehemu kubwa ya mazingira mazuri, hali ya hewa, kwa sababu hata kama kuna kipindi ya kiangazi basi hutokuta kwamba miti imekauka kama jangwani, lakini utakuta hali ya hewa nzuri kiasi kwamba watalii hupenda kutulia, kupumzika, kula, kutembea katika sehemu hii. Ila uzuri wake pia hutegemea hifadhi ya Ziwa Manyara. Hifadhi hiyo iko karibu, inapakana kabisa na Mto wa Mbu kwa upande wa magharibi. Upande wa magharibi Mto wa Mbu inapakana na hifadhi ya Ziwa Manyara. Upande wa kusini kuna ziwa lenyewe, kwamba hifadhi ya Ziwa Manyara basi asilimia kubwa imebebwa na ziwa. Basi pia ziwa vile vile huchangia kabisa katika maisha ya vijana katika eneo hili, kwa sababu hutegemea uvuvi, na kipindi cha mvua vijana hupenda kwenda kule kwa sababu kukuta samaki ni wengi. Uvuvi unawasaidia katika mahitaji yao ya kawaida ya hapa na pale. Pia vile vile maji yanapita katika mito yetu. Ukianza kuna mto Mto wa Mbu, kuna mto Simba, mto Kirurumo, yote hiyo iko ndani ya Mto wa Mbu. Katika kilimo cha mpunga kama nilivyokueleza, migomba pia hutegemea maji, lakini maji hayo hutoka katika mito hiyo. Mito hiyo hutiririka ziwani, na ndo huko nilipokuambia kwamba vijana hukuta uvuvi, hukuta samaki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maisha ya Mto wa Mbu ni mazuri, panapendeza, panavutia kwa utalii, kwa kilimo, kwa biashara, kwa kila kitu pia panapendeza. Karibu sana.
Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.